Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Watu wanyoshe mikono sasa. Watu
Rabba Musa Rabba Harun, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu ajalie la kheri inshallah.
Na wanabodaboda ambao wameamua kugombea kushikwa kichwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Kila mtu anatamani kupata baraka kwa mwamba huu wa dua Afrika Mashariki na Kati. Kila mtu anatamani kupata baraka kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri maeneo haya ya Kambale. Naam, ni mwamba huyu wa dua Afrika Mashariki na Kati anashuka kama anavyomuona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri huyu anashuka na anakuja maeneo ya eneo la tukio kabisa, maeneo haya ya viwanja hivi vya Kambale hapa, viwanja vya Kambale, Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ndio anashuka na anaingia kama ifuatavyo. Ni Daktari mwamba huyu wa dua Afrika Mashariki na Kati ndio anaingia mida hii hapa, na jambo ni kubwa ni kwamba Sheikh tayari ameshaingia. Naam, ni jambo kubwa kabisa. Shekhe tayari ameshaingia eneo husika kabisa, eneo la kiwanja hichi cha Kazole, maeneo ya hapa ya Kambale, ambapo leo watu wengi walikuwa wakimsubiria kwa hamu kubwa sana kumuona, kumlaki Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, ambapo tulianzia pale maeneo ya sokoni, pale kwa ajili ya kupata kumlaki, kumuona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, gwiji la dua Afrika Mashariki, gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, ambapo leo ameingia rasmi maeneo haya ya viwanja hivi vya Kambale. Viwanja hivi vya Kambale leo vimepata baraka kubwa kabisa kwa ajili ya kuingia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mwamba wa dua Afrika Mashariki na Kati,
Inshallah tukae chini, tukae chini. Sasa niombe watu wote mliokuwa mbali tuingie hapa kati sasa.
mwamba wa dua Afrika Mashariki na Kati. Na Sheikh tayari ameshaingia, Sheikh tayari ameshaingia eneo hili la viwanja hivi vya vilivyoletwa na baraka kubwa kabisa kutoka kwa mwamba wa dua Afrika Mashariki na Kati, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waumini mbalimbali wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu wakazi wa hapa maeneo ya Kazole hapa viwanja hivi vya Kambale wamekusubiri kwa muda mrefu na kwa hamu kubwa. Labda tangu huko tulipotoka, nini ambacho umekiona, mapokezi ya aina gani ambayo umeyaona? Kwa sababu sio mara ya kwanza kuja hapa, leo ni mara ya pili.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Muhammad tibul qulub wa dawaiha al-amsalik rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na ambao hamjajalia na Uislamu, kwa hakika wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Tumefanya ziara baada ya mwaka mmoja au mmoja na nusu uliopita, tumekuja katika ardhi hii ya Zole, lengo na makusudio hasa kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya watu wabaya wale wanaofanya ubaya, wenye maradhi, lakini pia huu ni mwisho wa mwaka, watu wanatakiwa wafanyie visomo vya protection kwa ajili ya kuweza kuvuka mwaka kwa usalama biaunillahi subhanahu wa subhanahu.
Lakini mwisho wa mwaka shekhe, wengi sana walikuwa wana maombi sehemu mbalimbali. Kwa nini umeamua kuja Kazole mwisho wa mwaka?
Tumekuja hapa kwa sababu hapa pia ni karibu, kijiografia kumekaa vizuri kwa sababu ya mazingira, lakini pia ni ombi ambalo limeombwa kwa muda mrefu. Mheshimiwa diwani wa eneo hili Bwana Maundu aliniomba pia, akaniambia, Sharifu, tunakuomba sana uje na wewe utie baraka katika kongamano hili, uje ufanye kongamano, watu wanahitajia. Lakini pia katika kongamano hili lilipatikana mambo makubwa, mambo mazito, sababu sisi ni watu wa dhikiri, watu wa Tarikatul Qadiria, tutafanya dhikiri, tutafanya dua, lakini pia alkadhalika tutakuwa na dua maalum ya kuweza kuiombea nchi yetu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuvusha katika uchaguzi kwa salama, na hizi tarehe ambazo zilikuwa zikikusudiwa kwamba watu watafanya kuyafanya, alhamdulillah, Allah ametuvusha salama, na Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba tukimshukuru kwa dua, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atatuzidishia, la azidannakum. Hizi ni ahadi zake Allah jalla jalal. Tuna haki sisi ya kuiombea nchi yetu, tutaiombea nchi yetu dua, tutaiombea nchi yetu salama, tutamwambia Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mashallah taala, Mwenyezi Mungu atatujalia.
Lakini shekhe, la mwisho la kumalizia, kuna moja ya vijana tumeongea nao kama wanne hivi siku ya jana, hata leo wamesema jamani, tunamwomba shekhe atutilie nia tuache sigara, sisi ni waraibu wakubwa wa sigara. Je, shekhe amekutilia nia au ameona klipu yetu? Nikamwambia shekhe mwenyewe ndio mwenye majibu, labda unawaambiaje?
Sio hao tu, sio hao tu, sio hao tu. Haja yangu hasa mimi ni kuona vijana, sasa mimi pia ni kijana, haja yangu na hamu yangu ni kuwaona vijana kwamba wanaacha zile habari za ambazo haistahiki, sababu vijana ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Vijana hizi sigara hizi, tunaweza kusema kwamba moja kwa moja sigara hii ni makruh, lakini pia sigara hizi ni hatari, tunaweza kusema ni haramu, kwa sababu watengenezaji wa sigara wanakuambia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya. Kwa hiyo kitu ambacho ni hatari, mtu akitaka kukiacha mtu huyo lazima afanye dua biaunillahi subhanahu wa subhanahu.
Nikushukuru sana shekhe. Asante. Ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye tumetoka kuzungumza naye muda mfupi uliopita, na ameingia hapa kwa baraka tele na waumini mbalimbali wamefurahia ujio wake, na wengi walikuwa hawaamini kwamba shekhe atafika, lakini shekhe amefika na amewalaki watu wote wa hapa, na kila mtu amefurahi baada ya ujio wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Ni mfunga mwaka ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, yale makongamano matano, wana Kazole nao wamepata baraka kubwa sana kufanyiwa dua na mwamba huyu wa dua Afrika Mashariki. Mfunga shari, tuendelee kutazama Firdaus TV.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.